Hali gani mwanamichezo mwenzangu, na habari za wakati huu, na kusalimu salamu mahali kokote pale ulipo, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye matangazo ya papo, matangazo mubashara kabisa. Leo ndio leo, asiyekuwa na mwana aeleke jiwe, siku adhimu kweli kweli ambayo imepewa hadhi na wadhifa wa aina yake. Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, hii leo anaunguruma kwenye mnada wa jezi ambazo Simba watakuja kuzitoa hapa kwa ajili ya kuwajuza wanasimba, lakini pia wapenzi na mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami niko naye Sako kwa Bako, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali atakuwa hapa na atatuambia kile ambacho kinakwenda kujiri na kuchukua nafasi. Lakini pamoja naye nitakuwa nimeungana naye Imani Kajula ambaye huyu ni CEO wa klabu ya Simba, bila kusahau yuko Dr. Rachel Mhavile, lakini pia tunaye aliyeshinda zabuni hii ya Simba Sanda Omari maarufu kama Sunderland the only one. Pamoja nao tuko pia na waandishi wa habari za michezo na burudani kutoka media mbalimbali wako hapa kama ambavyo wanawashuhudia, wamejaa tele mithili ya pishi ya mchele. Lengo, dhamira na mazumuni ni kusogeza taarifa zote ambazo zinatokea hapa na kukupa wewe mtazamaji ambaye unafuatilia kwa utuo. Msemaji anaongea na simu, mtu muhuni huyu.
Kaka, mbona umemaliza maneno yote?
Huyu ni mtu muhuni.
Utaongea nini tena? Eh? Nani?
Zamu yako.
Mambo yanaje? Are you good?
Salama, karibu. Karibu sana.
Kamili, hebu njoo. Sio kwa nini vitu havikae kichwani.
Ahmed huku nyumbani kwako? Sema.
Kuna wanaopiga simu.
Ile ya pole iko.
Mshikaji wangu balaa. Kuna hela za kutosha.
Sasa usiziweke hivyo.
Okay. So, nani ita Kamili?
Yaani alafu
Kwanza CRDB
Kwa hiyo kuna option ya simu, si ndio?
zibidue hivi.
kuna watu wametuma message.
Yaani zionekane huko kwenye embed.
CRDB jezi ya mama wako kwenye milioni 10.
Ili mtu akiona hivi ndio Mama Samia, si watu wasijue yani
Okay.
Sawa.
nini kinachoendelea.
Hii ya mama
Umenielewa?
So mechanism ya kuwafikia.
Mlumbi.
tunatoa free, lakini zilikuwa zina bid. Unaona? Tunaacha kwanza wale watu wapige, wanaweza kupiga
Okay.
Ikae hivi.
wapi?
Okay.
Lakini tunakuja kusema kwamba tumepata simu ya CRDB ambao wao kwa jezi ya mama wanaweka milioni 10.
Zile za polo hamjaleta? Hizi nzuri basi.
Na tunaanza na ipi?
Nani?
Tuanzeni za ndogo.
Tufanye kitu kimoja, ile simu ya kupiga. Tunaweza tukapiga tukaweka loud kama katika jinga kufanya, tukiweka pale huyu anasikia vitu vingine vinaenda sawa.
Ndio maana nilisema mimi haziwezi kutosha. Moja, mbili. Mimi nishafanya hivi. Kuzibananisha sawa. Nishafanya hivi NMB pale mwanangu.
Yaani issue hawa kwa sababu ni watu ambao tayari wako wanajulikana, wao ndio wapige.
Kwenye siku zangu za Biko nilikuwa natandika
Wao ndo wapige sawa.
Sisi tusiandike ile simu kupiga.
nani hivi.
Yes.
Itasumbua.
Wale wanaotaka kupiga CRDB wataikuta
Babu, simu watapiga machizi simu wana hold line unajua eh?
Lakini by the time wakati unaziweka hivi unatakiwa ujue ya kwanza ni ya nani,
Watu mapinga.
Watapiga
Mama Samia kwa mfano ndio wa kwanza.
Yaani simu hapa itumike ya CEO, sisi kule tupeleke SMS.
sana.
Okay. Kwa hiyo watu
Ile simu si unayo?
Hussein Ali Mwinyi.
Ushawapa.
Sasa ile ndo tunasoma nao message ya no ya no.
Ile message za kawaida.
Hiyo watumie kwangu.
Kwa wale wanao nani tu.
Wanaokujua wewe.
Wanaokujua.
Sawa.
Ambao tayari una.
Ambao nimepata hizo bid.
Okay.
Ya Rais Mwinyi ni hasa. Hasa.
Na mimi ndo nimekihisi.
Umebidi kwa 5 million.
Nimekiona ghafla, nimeona umenitizama nikajua kuna kitu kimeenda ndivyo sivyo. Hapo sawa eh? Hapo sasa.
Alafu ya Waziri Mkuu
Okay.
Sunderland. Ngapi?
Mimi siko kwenye bidi bwana. Mimi niko msikilizaji bwana.
Wewe unataka utoe.
Mimi niko kwenye kusikiliza bwana.
Speaker.
Tajiri aogopagi wenyeosha maelezo.
Speaker wanani wameanza na 1 million.
Bidi msikilizaji.
Hawa ni nani wa wajita Makini Group.
Simba Makini.
Simba Makini. Mo hapa speakers maipande kwa sababu Mo KD kaanza kwa 1.5 million. Ipande hii. Waziri Mkuu iko wazi ambayo iko na solution yake.
Okay.
Unaona? Sunderland. Kwa 5 Simba 5.
Adamu, mwambie mpigie Adamu.
Kwa utamtolea.
Simwambie Adamu.
Kwa sababu Friends of Simba wao wanataka waje tu, kwa sababu kuna magrupu nishaandaa.
Okay.
Yaani yenyewe anasubiri, lakini lazima tuwe tuna hizi amounts.
Mwambie Adamu.
Sikiliza. We 5 Simba 5, tuweke 10. Sisi tunasema Sanda. Sisi tutakupa 5.
Alingana na mama.
Iwe 9.
Twende 8.
9. Twende 9.
Haina nani vice?
Bado kuna mpango.
Makao makuu nani vice. Sababu ki rank ni makamu.
Mshike jamani. Jamani, tuna dakika 7
Okay.
Makamu atakuwa yeye pia Mwinyi tu basi.
tujitahidi.
Kitarakimu, unaona hawa hii tuiache icheze kwa sababu najua hawa watu wa HQ tunaweza kuwapa hii.
Nashukuru wako ndio na nini? Na maja.
Wanataka kumpa ngapi? Wanataka kumpa ngapi?
Anyway, ngoja tuende na hiyo option. So Elius,
Kwa sababu huyu si najua huyu kwa nini sisi Simba tutampa huyu, tumpe huyu 5, atuachie HQ.
Tuache maja open eh?
Jamaa tuiachie 4 ambao HQ wale kwanza kabidi kwa nne.
No.
Kwa sababu uwezo kumwacha makamu wa rais. Hii ni HQ.
Oh, una peni hapa?
Hii
Una peni ya
Ni ngumu
ngumu.
karatasi hapa?
Hii ambayo club ndio tumpe sisi.
Hamna mwenye peni na karatasi?
Tumpe sisi milioni 5. Ambayo ni ambayo hii tutamtaja mtu hapa. Tutapata jina.
Kuna ambao iko plan mpaka sasa.
Mpenja?
Kwa hiyo Hassan ata open.
Hamna.
Kuna kalamu hapo ni azim? Ah, hii hapa.
Nitafutia tu maneno kidogo.
Karatasi hapo.
Alafu
Azam ipo
Dokta, unanisikia? Sema kidogo.
Hello.
Azam, weka Azam tu.
Can you hear me?
Mambo?
Safi. Can you hear me?
Sanda, uko vizuri?
Aliko safi.
Sio?
Salama.
Mambo mazuri?
Mazuri kabisa. Yuko vizuri.
Yuko sawa sawa? Ahmed?
Niko sawa.
Yuko sawa sawa? Wana Simba, mlete mzungu.
Kama anaongea kama analalamika.
Muda wote. Nini tena meza?
Ah, imepinda hiyo sticker. Inaonekana wote namna gani?
Mamkuzi mema na mbawazi itokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni na kusalimu salamu mahali kokote pale ulipo, bila shaka hujambo. Nami nikualike moja kwa moja kwenye matangazo ya papo, matangazo mubashara kabisa, na ilikuwa ni siku adhimu kweli kweli ambayo imesubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa mnyama mkali wa mwituni ambaye aghlab huwa anaunguruma kila nyika ambayo huwa anaingia. Leo ndio leo, asiyekuwa na mwana aelekejiwe, na leo ndio leo, asemaye kesho ni mwongo. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami nimeambatana naye sako kwa bako, msemaji wa klabu ya Simba. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, Ahmed Ali. Mwenyeji wetu siku ya leo atakwenda kutupitisha kutuambia ni kipi ambacho kinakwenda kujiri na kuchukua nafasi hivi sasa. Macho na masikio ya wengi yanafuatilia kwa kina kile ambacho kitakwenda kutokea kunako studio hizi za Azam TV Tabata, Dar es Salaam. Pamoja nami niko nao pia waandishi wa habari za michezo na burudani wametokea hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kitakwenda kujiri na kuchukua nafasi. Lakini mbali na hao pia tunao wageni wetu waalikwa wa siku ya leo. Ninaye Dr. Rachel Mhavile, huyu ni mwakilishi wa Profesa Janabi kutokea pale ya hospitali ya Muhimbili. Bila kusahau pia tunaye aliyeshinda zabuni ya kwamba yeye atakuwa ndiye anazalisha jezi za Simba kama ambavyo unamuona Sanda Omari maarufu kama Sunderland the Only One. Pamoja naye tunamuona CEO wa klabu ya Simba. Unaona tabasamu tahanusi limesawili kwenye macho yake. Ahmed Ali yuko hapa, nikualike tena, nina furaha furifuri kuwa nawe siku ya leo. Karibu sana.
Unatangaza vizuri.
Asante sana. Asante sana.
Unajua.
Shukran.
Unajua.
Karibu sana mzee wangu.
Bwana, kama ambavyo tuliahidi na kusema ya kwamba jezi ambazo zimekwenda kuzinduliwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro pamoja na kibegi chake tutavifanyia mnada, na leo ndio siku ya mnada ambayo tuliwaahidi wa Tanzania. Mnada huu utahusisha kuuza jezi 6 zenye majina ya viongozi wakuu wa nchi hii, kwa maana ya viongozi wote 6 kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani, lakini vile vile kibegi chenyewe ambacho kilikuwa habari mjini hii leo kinakwenda kupigwa bei. Malengo yetu makuu Simba Sports Club, fedha itakayopatikana katika mnada huu, fedha yote inakwenda kusaidia ujenzi wa hospitali ya wodi katika wodi ya mama na mtoto katika hospitali ya taifa Muhimbili pamoja na hospitali ya Zanzibar. Sisi Simba Sports Club ndiyo wenye nchi na malengo yetu ni kuiweka nchi mbele. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba wodi ya mama na mtoto katika hospitali hizi mbili kubwa zinajengwa Kupitia michango ambayo Simba Sports Club tutakuwa tumeipata. Tunazo jezi 6 ambazo zinakwenda kupigwa mnada hii leo. Tutakwenda kuonyesha moja baada ya nyingine, lakini pamoja na baba lao Kibegi.
Wakati Ahmed anatoa hiyo astaftah kwa maana ya kifungua kinywa kutujuza kile ambacho kinakwenda kujiri na kuchukua nafasi, akatuambia hospitali ya kule Zanzibar. Hii ni hospitali ya taifa ya Zanzibar inajulikana kama Mnazi Mmoja. Bana ujambo lakini eh?
Niko sasa.
Karibu sana mzee wangu.
Asante. Kwa hiyo utaratibu waambie watu kwa wale ambao wanahitaji kushiriki mnada huu kupitia namba za simu.
Utaratibu kama ambavyo unashuhudia hapo kwenye runinga yako hapo chini kuna nambari ya simu ambayo inapita, utaiona ama unaiona. Unaweza ukashiriki kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, lakini pia unaweza pia ukatupigia kupitia hizo namba ambazo zinapita hapo chini kuweza kuona namna ambavyo unaweza ukashiriki kwenye mnada huu wa leo. Na kawaida ya mnada huwa yule ambaye anapanda dau zaidi ya mwenzake, huyo ndo ambaye anatajwa kuwa mshindi kwenye huo mnada, sio?
Yes, kwa hiyo message yako ihusishe majina yako mawili.
Ndio.
Kama ni kampuni ama taasisi unaweza kaiweka hapo pamoja na dau ambalo ungependa kuliweka, na utachagua moja kati ya jezi ambayo unahitaji kununua na kuweka sawasawa. Wacha tuoneshe watu wetu jezi ambazo tunazo.
Ndio.
Tutazinyanyua tu kulingana na ambavyo zimepangwa, sio kwa order.
Zimepangwa sawa sawa.
Tunayo jezi ambayo imeandikwa Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayehitaji jezi hii atume ujumbe wake hapo kwa ajili ya kuweka bid yake. Lakini vile vile tunayo jezi ya Kassim Majaliwa ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Majaliwa Tanzania.
Lakini vile vile iko jezi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Jezi nyingine ambayo tunayo siku ya leo kwenye mnada wetu ni jezi ya Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, na tunayo vile vile jezi ya Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jezi ya mwisho siku ya leo ni jezi ya Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo. Kwa yeyote ambaye anahitaji kati ya yeyote zile, basi anaweza akatuma ujumbe wake hapo na utasomwa moja kwa moja. Na ya mwisho kabisa ni the king himself, Kibegi. Habari ya mjini hiyo. Yes, karibu.
Kilikusumbua mlimani iko
Nilipanda nacho mpaka juu.
kileleni,
Juu, sio lazima kileleni, juu.
lakini ukashuka baadaye.
Nikashuka.
Kwa hukufika Kibo.
Sikufika, nitafika siku nyingine.
Mawenzi? Mawenzi pia hukufika.
Nilishia sehemu moja inaitwa Kambonyansi. Tulikula tukashuka.
Bana sawa. Basi zoezi linalofuata kwa sasa ni kuanza kuona namna ambavyo mnada huu unakwenda, kama ambavyo Ahmed amegusia hapo mwanzo. Nambari ambazo zinapita hapo chini unaweza ukatupigia, lakini pia kuna nambari ya WhatsApp ambayo pia unaweza ukatuma ujumbe wako namna ambavyo mambo yatakuwa. Na jezi ya kwanza ambayo inakwenda kupigwa mnada kwa siku ya leo ni jezi ambayo ni ya rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Hii ndio jezi ya kwanza. Unaweza ukaishika Ahmed tuone mambo yatakuwaje. Jezi ya kwanza kupigwa mnada usiku huu ni jezi ya Simba ambayo ni ya rais wa heshima Mohamed Dewji Mo. Tuone jezi hii itanunuliwa kwa kiasi gani. Wana Simba bila shaka kwa sasa wanafuatilia matangazo haya na wanaona hiki ambacho kinaendelea. Hii ni jezi ya rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Ameyafanya mengi makubwa mpaka wanasimba wenyewe kwa dhati ya mioyo yao wakachagua na kuona anafaa kuwaongoza kuwa rais wa heshima. Jezi yake kwa sasa iko mnadani. Nani ambaye yuko tayari kuinunua jezi hii na kwa kiasi gani? Usisahau kutuandikia majina yako kamili, mahali pia ambapo unatoka, ili iwe rahisi kukutafuta na kuinunua hii jezi ya rais wa Simba.
Yes, nadhani tunaweza tukaanza kupitia message ambazo
Yes, message naona tayari zimeanza kuingia. Ahmed, messages wapo.
Tuma message moja tu. Una haja ya kutuma nyingi kwa sababu hatushindani. Wewe tuma moja alafu tutaisoma message yako. No, usipige simu. Mtu anapiga.
Nadhani tuanze kuzipitia eh? Emmanuel
Ameandika jina moja, Emmanuel 100,000.
hajasema anatokea wapi na amesema yeye atanunua kwa shilingi 100,000.
Yes.
Nadhani uzisome tu msemaji kwa niaba ya wanasimba eh.
Msome mimi, eh? Mimi naitwa Gabriel, niko Arusha, nitanunua kwa shilingi 50,000. Yes, ametufungulia Gabriel kutoka Arusha kwa shilingi 50,000. Aha. Tunapanda mbele zaidi, tuna 50,000.
Ndio.
Daniel Paul Mafumba kutoka Mwangoye Nzega anasema jezi ya Mo nitanunua kwa shilingi 150,000.
Kwa mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya, tunakuomba sana usipige simu kwa sababu ukipiga simu utatuvurugia utaratibu. Cha msingi ni kwamba wewe tutumie tu message na msemaji hapa atazisoma message moja baada ya nyingine.
Aha.
Huyu ambaye anatupigia simu huenda hajasikia, na nitasema pia kwa niaba ya wengine, tafadhali usipige simu, na tumekuruhusu kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, tutausoma. Usipige simu. Mimi naamini Watanzania ni waelewa, na hata sio kwa Watanzania, wapenzi na mashabiki wa Simba wengi sana ni waelewa, hawatapiga tena simu
Usiwaamini.
eh?
Usiwaamini. Anasema sisi kama Tamu Milk Tanzania tunanunua jezi ya Mo kwa shilingi 100,000, haturudi nyuma. Tayari kuna mtu alishafika 150,000.
Na 50, ndio.
Kuna 160,000 hapo. Ngoja pale mtaalamu aturejeshee hiyo message.
Ndio. 200,000,
Mimi naitwa Damson Garden Gailo, jezi ya Mo nitanunua kwa shilingi 200,000. Damson Golden Gailo yeye atanunua kwa shilingi 200,000.
200,000,
Haya, tafute wa kucheza naye. Mimi Steven Kibona nitanunua jezi ya Mo kwa shilingi 500,000.
500,000.
Steven Kibona.
Tuambie pia unatokea wapi, iwe rahisi kukufahamu na pengine tuone namna ambavyo Simba wanatanua mianya na wigo mpana kwa mashabiki wao.
Yep.
Tuambie we ni nani, unatokea wapi na utanunua jezi kwa kiasi gani?
Tumeshia kwenye laki.
5.
Haya, kuna 700,000 inapita na Fares Sanga kutoka Mtwara anasema ananunua kwa shilingi 700,000.
Mtwara.
Shikilia hapo kwenye 700,000.
700,000.
Fares Sanga kutoka Mtwara.
Ukiwa kwenye ile mnada unaweza ukasikia 700,000 ya kwanza.
Tupo kwenye jezi ya Mo, rais wa heshima. Kwa hiyo tuko kwenye 700,000.
Ndio.
Naitwa Mudi. Jezi tununue kwa 1 million. Kasema tununue. Hiyo hatuihesabii kwa sababu
Ametujumuisha na sisi.
wewe nunua tu mwenyewe. Kuna 850,000. Message ni nyingi kweli kweli, zinamchanganya moderator. Zakayo Mzola, message yake imepita na kupotea. Simdharau mtu, lakini kuna mtu ukimwona tu kwenye profile unaona huyu Samjo, unaona huyu
Ndio. Kwa wataka kutuambia ule msemo wa usimdharau usiyemjua haukai mahali kwake hapo.
sisi tunajuana wa Tanzania.
Usimkatie mtu tamaa.
Sasa cha kufanya ili mambo yasiwe mengi hapa, messages zinaingia nyingi, kwa hiyo na inayoingia na kwenda chini. Tumeishia kwenye 700,000, lakini shaona 750,000 hapo. Sostenes Basas kutoka makao makuu ya nchi Dodoma Msalato anapanda dau mpaka 850,000. Alafu tena Sostenes Basasa kutoka makao makuu ya nchi akasogea mpaka 1,200,000.
Na 200,000. Wanasimba wanasogea bwana.
Tuwape muda au tukomee hapo kwenye moja mbili.
Nikitazama saa yangu hapa naona tuna dakika moja ya kuwasubiria.
Okay. Sostenes Basasa kutoka makao makuu Dodoma Msalato, yeye amebidi kwa 1,200,000.
Na 200,000.
Tuone kama tunaweza tukapata mwingine Kuna 1.4 nimeiona pale.
Kuna message ya mwisho imepita haraka haraka hapa, naambiwa imefika milioni 2.
Okay.
Jezi ya CEO, jezi ya rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo. Watatuletea hapa hiyo message tuione, lakini kwa taarifa ambazo nimesogezewa na wataalamu wetu ni kwamba imefika milioni 2. Tumekwamia kwenye milioni 2 mzee wangu.
Okay. Kwa hiyo tumpate, tumsome ili tuende kwenye hatua inayofuata.
Ndio.
Anaitwa Jabir Shaban, anasema natoa milioni 2,300,000. Jabir Shaban hajasema anatoka wapi, lakini ametoa shilingi milioni 2,300,000. Namba yake, mawasiliano yake yatachukuliwa hapo na atatafutwa kwa ajili ya hatua zinazofuata. Tunaweka kando hii.
Nadhani CEO Ahmed, na radhi ameukatiza. Pengine CEO, mashabiki na wadau mbalimbali wa klabu ya Simba mwenyewe umeona wakiwa wanabid nao kutaka jezi ya Mohamed Dewji kuinunua. Pengine wewe una cha ziada hapo cha kusema, ama pengine una lolote ile ambalo unataka kuambia wana Simba, lakini pia itakuwa ni fursa ya kuwasalimia, maana tangu umefika haujawasalimu wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba.
Yeah, awali ya yote nipende kwanza kuwashukuru Azam kwa kutupa fursa hii adhimu kabisa.
Ndio.
Na watazamaji wa Azam hususan mashabiki wa Simba na wapenda soka wote. Karibuni kwenye zoezi hili ambalo naamini linaenda kubadilisha maisha ya watoto na kina mama, kwa sababu mama ndiye taifa la Tanzania.
Tanzania.
Lakini hii ni katika sherehe za wiki hii ya Simba kuelekea kwenye Simba Day tarehe 6 mwezi huu wa 8. Kwenye message wakati mnasoma huku, mimi nilikuwa nimepokea jezi ya Mo kwa shilingi milioni 2.
Ndio.
Okay.
Pia nadhani yule aliyekuwa ameweka milioni 2 basi milioni 2 zimegongana, kwa sababu pia na mimi na message ya WhatsApp.
Ndio.
Na hii imetoka kwenye duka la Romario Sports.
Okay.
Wao wameibid jezi ya Mo kwa milioni 2.
Makofi tafadhali.
Yeah. Kwa hiyo nadhani kama yule mwingine alibidi milioni 2 na huku nako top ni milioni 2.
Milioni 2.
Okay.
Yeah.
Kwa tunakomea hapo kwenye milioni 2 jezi ya Rais wa heshima Mohamed Dewji.
Sawa sawa, nadhani kwa sasa zoezi ambalo linafuata kama ambavyo umemsikia CEO wa klabu ya Simba, hii ni wiki ya Simba. Leo Ahmed Ali kupitia vituo mbalimbali vya redio na televisheni alikuwa anasema wana uwezo wa kufanya lolote kwenye nchi hii, kwa maana ya ndio wiki yao, wana haki ya kutamba, na kama ambavyo umeshuhudia baadhi ya matawi ya Simba yamekuwa yakitembelea wagonjwa mbalimbali, baadhi ya matawi ya Simba yamekuwa yakifanya usafi katika maeneo yao, baadhi ya matawi ya Simba yamekuwa yakifanya shughuli mbalimbali za kijamii, na Simba wenyewe tukio lao ni tarehe 6 mwezi huu, mwezi wa 8, kwa maana ya mwezi wa kesho hapo wanapofuata, watakuwa na tukio kubwa kweli kweli kwenye kilele cha Simba Day. Jezi ya kwanza tayari imepigwa mnada, jezi ya rais wa heshima wa klabu ya Simba, lakini msemaji yuko hapa na mkononi mwake yuko na jezi, atatuambia jezi ambayo inafuata ni ya nani na mambo yanakwendaje. Karibu sana msemaji.
Yes, tumeshamaliza jezi ya rais wa heshima Mohamed Dewji kwa shilingi milioni 2 ambapo imechukuliwa na duka la Romario, wauzaji wa vifaa vya michezo nchini Tanzania. Na sasa tunaenda kwenye jezi ya pili, na hii ni jezi kutoka Uchumi wa Bluu, Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Nani anataka kununua jezi hii na kwa shilingi ngapi? Meseji zako ama bid yako ndiyo ambayo itakupa uhalali ya kumiliki jezi hii. Jezi hii ina sifa kubwa mbili. Kwanza ni jezi bora kutoka Sunderland the only one, lakini pili ni jezi ambayo imepanda juu ya mlima Kilimanjaro, na mwisho kabisa ni jezi ya Dr. Hussein Mwinyi.
Kama ambavyo Ahmed ametanabahisha, tunakuomba pia mtazamaji, ukishashinda tafadhali pokea simu, kwa sababu unapopigiwa simu ni kwa ajili ya kupata uhakika wa kile ambacho umekibid.
Na ikitokea hujapokea simu, maana yake sasa mtu mwingine ambaye pengine utakuwa umefuatana naye anakwenda kupewa hiyo jezi ambayo pengine utakuwa umefungana naye. Lakini pia na kutahadharisha sana wewe ambaye unapiga simu, usipige simu. Tutumie message kwenye message za kawaida, lakini pia tutumie message kwa njia ya WhatsApp. Angalia, nafuata maelekezo kwenye maelezo ambayo yanapita chini ya luninga yako. Ahmed, nadhani message zimeanza kuingia. Jezi hii ni ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Itauzwa kwa shilingi ngapi?
Alex Joseph kutoka Babati anasema jezi ya Mwinyi shilingi 200,000.
Ndio.
Wa kwanza ambaye anatufungulia bidi yetu kwenye jezi hii ameanza na shilingi 200,000. Ehe. Hamadi Nuru kutoka Morogoro anasema nitanunua jezi ya Rais Mwinyi kwa shilingi 500,000. Ameshindilia meseji 4 hapo za shilingi 500,000.
500,000.
Kuonesha ni kwa namna gani amedhamiria.
John Bosco.
Mimi John Bosco Felix Hobe niko Tabata Bima. Watu wa Tabata tumewakilishwa. Anasema nitanunua jezi ya Mo kwa shilingi laki. Tushahama huko.
Milioni na 100,000 shekhe. Milioni na 100,000.
Tushahama kwa Mo.
Kwa Mo, huyu ni wa Mo eh? Okay, sawa.
Tushafunika huko. Ndijua tu mtu wa Tabata hawezi kupatia. Lazima afungishe. Sisi ndio tunawajua. Tupo kwenye jezi ya Rais Mwinyi, Rais wa Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo bidi yetu sasa inaelekea huko. Messages zinakuwa nyingi, kwa hiyo kuzi control zinakuwa ni changamoto, na wengine wanaendelea kupiga.
Yeah, kabisa.
Hawa wanaopiga inaonekana wana shauku kubwa zaidi.
Kabisa.
Anaitwa imetoweka.
Umeona Baraka kutoka Turiani imefika 500,000.
Baraka ana hatari.
Nilikuwa sijawahi kuziona live jezi za Simba.
Hujaziona?
Leo ndo nimeziona.
Sasa hapo umeziona, hujazishika na hujazivaa.
Na
Nikuhakikishie ni hatari.
Naweza nikashika kidogo?
Shika kaka. Uenjoy na wewe.
Jezi nzuri.
Anaitwa Yeze Designer. Ananunua kwa shilingi milioni 1. Yeze Designer kutoka Chamazi na ichukua hiyo jezi kwa milioni 5. Yes, ameshikilia hapo kwenye milioni 5.
Nimeona pia kuna message ya Winston najuzwa hapa kutoka Jambo Food. Yeye ananunua jezi ya Dr.
Okay.
Hussein Ali Mwinyi kwa shilingi milioni 1.
Okay.
Jambo Food yao. Vipenzi vya Simba na wenyewe hawa kumbe.
Taarifa una?
Ndio napata leo.
Na fuatilia mambo.
Mambo yana mambo bwana.
Messages zinakuwa
Nyingi kweli kweli. Bwana usi mzuri?
Sanda huyo. Ana balaa.
Sanda Omari. Sunderland. Yuko peke yake duniani huyu bwana.
Tumeshia kwenye milioni 1
Naona hiyo milioni 1,500,000 lakini imepita kama upepo.
Shughuli nzito.
Meseji ni nyingi sana, lakini kwa taarifa tu ya wataalamu wetu ambao wanaendesha zoezi hili la kusoma meseji upesi upesi, 1,500,000 kwa sasa tumesimama hapo. Kwa hiyo ndugu yetu wa Jambo, kama tayari hivi watu wamepanda juu yake kwenye 500,000, anaweza naye akaongeza nafasi. Bana we mzee wa Simba, hebu ishike jezi ya Simba hii. Jezi nzuri lakini.
Asa.
1,500,000 kwa sasa. Hao ni waandishi wa habari ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kufuatilia tukio hili mubashara kabisa, na naona mpaka sasa kama unapita kwenye peji zao utaanza kuona wameanza kuwajuza Watanzania jezi ya Mo kiasi gani. Lakini pia naona kuna message Ahmed hapa nyuma yako zimeingia.
Anaitwa ya Hussein Mwinyi, tanunua kwa shilingi milioni 2, akasogea milioni 3. Anaitwa Laurent milioni 3. Tushikie hapo kwenye milioni 3. CEO bidi yetu ya mwisho ni shilingi milioni 3 kutoka kwa Laurent.
Laurent, jezi ya uchumi wa buluu.
Yep. Kuna milioni 10.
Mbona kapotea? Hebu wataalamu tuangalizieni. Kutoka kwako huko Dr. Hussein Mwinyi, jezi kwa kiasi gani imekwenda?
Tuna confirm hii kumtoa wasiwasi Sunderland the only one. Tumeiona na sisi hapa imepita kweli bana, macho yako mazuri yanaona vizuri sana. Ni kweli milioni 10 imepita, lakini tuna confirm kwa kumpigia aliyeweka milioni 10 tujue. Lakini pia wakati huo tunakwenda kuconfirm tusikie kwa CEO tumekwama kwenye milioni 3.
3.
Huku nina milioni 5 jezi ya
Okay.
Rais
Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Uchumi wa bluu huku kwangu ina milioni 5.
Swala tu,
Jezi hiyo imepanda mlima Kilimanjaro. Ni jezi ya uzinduzi. Ni jezi ya kihistoria kabisa.
Kabisa.
Yes.
Kwa tuishi humo kwenye milioni 5.
Ni nani huyo ambaye ametuma message?
Tunakuwa conclude.
Hii ni kutoka kwa Hasa.
Tungependa kujua ni nani Hasa.
Hasa.
Clearing, wao ni milioni 5.
Okay.
Haya,
Yes.
Kampuni ya Hasa
watu wa Hasa Clearing and Forwarding wamenunua jezi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Milioni 5, nadhani tumekomea hapo Ahmed.
5 milioni.
5 milioni. Shukran sana wewe mwana Simba ambaye unaendelea kufuatilia matangazo haya mubashara kabisa.
5 milioni.
Hii ni Azam TV na hapa ni Tabata TOT Dar es Salaam. Kikubwa ambacho kimetuweka hapa ni kuzipiga mnada jezi za Simba ambazo zimepanda mlima wa Kilimanjaro siku ya uzinduzi, lakini pia kama ambavyo umefahamu mambo mengi sana Simba wameahidi na walisema ya kwamba yako baadhi ya vitu vitakwenda kukaa kwenye makumbusho ya taifa. Kwa hiyo leo jezi hizi zinapigwa mnada, zimeshapigwa mnada jezi mbili, jezi ya rais wa heshima wa klabu ya Simba, lakini pia na jezi ya rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naambiwa kwenye line kuna mdau. Kwenye line ya simu naambiwa kuna mdau. Ngoja tuone kama tunaweza tukazungumza naye, tuone anasema nini. Lakini Ahmed, una jezi hapo mkononi kwako?
Yes, sasa tunaelekea kwa makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Jezi yake na yenyewe sasa inaingia sokoni.
Ndio.
Na nikwambie tu hii ndio jezi pendwa kwa wana Simba Sports msimu huu.
Kweli?
Yep, ni jezi ambayo yani ukiwa na hii jezi ni kama una almasi vile. Yes, na watu wanaomiliki hii jezi wakivaa utawaona tu wanavoringa barabarani. Ni hatari.
Kwa sana ni afanye kazi ya kuziongeza madukani zipatikane kwa wingi jezi. Na stock yake sijui ikoje, atatuambia. Sanda, vipi hii jezi inagombaniwa sana naambiwa. Unasemaje?
Ni kweli.
Ipo ya uhakika?
Ah, ipo.
Sasa umkute kadada keupe keupe amevaa hii. Ewe. Acha kabisa.
Na unachokisema ni kweli. Mimi binafsi nilipokea simu kutoka Nairobi. Wakaniambia niwapatie namba yako, wanataka hizi jezi.
Aliyepiga ni nani?
Sasa shehe tuliweke hadharani tena hilo?
Yaani jinsia.
Nitakuforwardia hizo message alafu utamtafuta mwenyewe.
Kama mdada nipe nimuuzie jezi.
Kama mkaka nisikupe usimuuzie jezi.
Mpe Sunderland. Ndio mwenye jezi kaka. Tuendelee.
Sawa, nadhani tuanze hii jezi jamani, ni jezi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Jezi hii tuone watazamaji wetu na mashabiki lakini pia wapenzi wa Simba mutainunua kwa shilingi ngapi? Tuma message katika namba ambayo inapita chini ya luninga yako, lakini pia unaweza ukatuma message kwa njia ya kawaida USSD, lakini pia unaweza ukatuma message katika njia ya WhatsApp kuona namna ambavyo mambo yatakuwa. Na nadhani message zimeanza kuingia kwa sasa kuona jezi hii ya rais, ya makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Tafadhali usipige simu. Tumeanza na 200,000 bwana.
John Maganga kutoka Kagera anasema jezi ya Dr. Philip Mpango kwa shilingi 200,000.
200,000. Ametufungulia vizuri.
Tumeanzia hapo kwenye 200,000.
Bwana vipi? Mbona furahi?
Kuna mtu kafanya uwehu. Ndio kwambia usiwaamini.
Na wewe ukiona hivyo ni Tabata hiyo.
Hamna.
Tabata.
Yale makopa alotuma ni ya kijani. Kwa hiyo unaweza kujua ni mtu wa wapi huyo. Wabaya watu.
Nataka kutuharibia shughuli tu. Na kosekani hao. Aha. Anasema mmekataa kuniuzia. Na malalamiko yapo. Watu wanatuma meseji.
Tumeanza na 200,000 eh? Sisahau.
Yep, 200,000.
Na ndio maana hizi nyingine tunazipita za 100,000 kwa sababu tushatoka kwenye 100,000.
Turudi nyuma. Turudi nyuma. Gari yetu haina rivers.
Bana, nimekuelewa sasa hivi. Nimeanza kukuelewa.
Naitwa Pepe, nitanunua kwa 500,000 blue hiyo. Haya, Pepe anataka kwa 500,000 jezi ya blue ya Dr. Philip Mpango. Wahuni wameanza kutamalaki.
900.
Anamaanisha
900.
Msali Store Tanzania anasema mimi ni shabiki wa Yanga.
Ndio.
Nitanunua jezi ya Philip Mpango shilingi
Kaanza 900 itapendeza.
900 itapendeza. Hii 900,000 hii. Au milioni 9.
Milioni 9. Milioni 9.
Ngoja tuangalie na profile. 900,000 bwana. Au ni milioni 9, 06. Milioni 9.
Milioni 9. Na wakati wa Ahmed unapata ukakasi kwenye hilo, tuache waandaaji wetu kwa maana ya wataalamu wetu kuconfirm juu ya hiyo milioni 9 kama ni kweli au anataka kupepesa macho na kuyatikisa masikio. Nadhani hatuwezi kukaa hapo.
Sanda anataka kutia neno.
Sanda, unasemaje?
Ndio.
Una jambo unataka kusema?
Nimeshatuma message pale.
Ah, leo umetuma huko?
Haya ndio.
Ah, utafika mbali.
Sasa mpaka tuipate. Kwa nini usitupe live tu sana?
Kozi, nikipata nafasi nitasema.
Basi sema walimwengu huko
Anataka waone wana Simba.
Imepita kidogo.
Umeiona imepita?
Kuipata hiyo, labda tuzime data kwa muda tuitafute. Huyu ni Ronald kutoka Ubungo anasema nitanunua jezi ya Simba kwa shilingi milioni 3. Hajasema jezi gani, lakini iliyopo mezani ni hii ya Dr. Philip Mpango.
Mpango.
Yep.
Ahmed.
Yes.
Sanda huko amezungumza huko.
Sanda bana.
Tia maneno, message yako hatuioni, zimekuwa nyingi.
Naitwa Sanda Omari maarufu kama Sandaland the only one. Nitanunua jezi ya makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango kwa shilingi milioni 3.
Makofi mengi kwa Sanda.
Nimeisha hivyo.
Milioni 3 kwa Sunderland the only one. Yeye amenunua jezi hii kwa shilingi milioni 3. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukikwamia kwenye shilingi milioni 3 jezi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Nikusihi tu mtazamaji na wewe shabiki wa Simba, endelea kusalia papo hapo ulipo, usibanduke. Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa, na nikusihi tu mtazamaji nawe mwana Simba, kama utastakiri kukaa nasi sanjari, basi bila shaka utayafaidi mazuri matamu na ya kijanja. Bana, tunayo jezi nyingine kwenye mikono ya Ahmed Ali, semaji la CAF. Karibu na utuambie ni jezi ya nani ambayo tuko nayo kwa sasa.
Ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, na vile vile inapigwa mnada usiku wa leo. Yeyote ambaye anahitaji kununua jezi hii kwa bei ya mnada, basi atuandikie hapo ili tuende moja kwa moja kwenye zoezi letu.
Nambari ya kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi inaonekana ikipita chini ya luninga yako, lakini pia unaweza ukatuandikia ujumbe mfupi wa maandishi ama arafa kwenye nambari hiyo ambayo inapita, nambari ya WhatsApp, tuandikie hapo na utuambie upesi upesi unanunua jezi hii kwa shilingi ngapi. Iliyopita tulianza na shilingi 200,000 na tukamaliza vizuri kweli kweli.
Yes.
Naona message zimeanza kuingia.
Mimi Hussein Saleh Chopa nitanunua kwa 1,200,000 hiyo ya Tulia Ackson.
Wow. Tumeanza pazuri. Gia namba
Tumeanza pazuri. Tumekabia juu. 1,200,000.
na laki. Hussein Saleh Chopa. Hajatuambia anapatikana wapi, lakini nambari yake nadhani wata confirm tuone ni yuko sawa sawa.
Namba yake tuna
Lakini pia wewe ambaye unatupigia simu tafadhali usipige, andika message kama ambavyo wenzako wanafanya, nambari ambazo zinapita hapo chini, lakini pia kwenye WhatsApp na message ya kawaida unaweza ukatuandikia hapo.
1,200,000 ya Tulia Ackson. Kama kuna anayepanda
Na pande tuone itafika kiasi gani.
na pande tuone, kama hakuna anayepanda tunayo bid ya juu zaidi kutoka
Yes, tawi la Simba au group la wanasimba au wanajiita Simba Makini.
Ndio. Simba makini.
Simba Makini.
Ehe. Wao, narudia tena, ili ni group maarufu sana la Simba Sports Club.
Yeah, huh?
Wao wanasema jezi ya spika, na wanasema huyu ni shabiki mkubwa wa Simba huyo Dr.
Wako sahihi.
Tulia Ackson, spika wa bunge la Tanzania.
Wako sahihi. Ni mwenzetu.
Wao watainunua kwa 2,500,000.
Imeisha hiyo.
Au watu makini.
2.5.
Simba Makini Group
Yep, hiyo imeisha hiyo.
Na ni kweli watu makini. Sawa.
wako makini sana
Na bila shaka umewazawadia wao.
ya kabisa, sababu toka 1,000,000 ni 2.5,000,000.
Basi sawa, twende kwenye jezi nyingine Ahmed, bila kutawalisha muda.
Yeah,
Sawa. Jezi ya Spika imeuzwa kwa shilingi milioni 2 ama imenunuliwa hapa kwenye mnada kwa shilingi
2,500,000.
Okay.
2,500,000. Karibu Ahmed.
Huyu hapa huyu.
Majaliwa eh?
Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jezi yake vile vile inapigwa mnada na ni moja kati ya jezi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana.
Na yenyewe ilipanda mlima.
Nilikuwa nayo. Mambo ya mlimani niulize mimi. Mimi ndo najua mlima Kilimanjaro.
Bwana, jezi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Majaliwa Kassim inapigwa mnada kwa sasa. Tuambie utainunua jezi hii kwa shilingi ngapi? Tuandikie ujumbe wako kwenye nambari ya simu ambazo zinapita hapo chini, lakini pia unaweza ukaandika kwenye ujumbe wa WhatsApp kama ambavyo wenzako wamefanya, na semaji la Super League litapitia ujumbe huo. Tangu umekwenda Simba kitambi kinatoka.
Alhamdulillah. Mambo ni mazuri kaka. Ninaonana.
Na ninachojuzwa hapa Ahmed kwamba message ni nyingi mno, lakini wameziangalia kwa haraka haraka, wanatafuta yule ambaye amekuwa juu zaidi ya wengine ili mambo yasiwe mengi.
Yep. Ni kweli. Vinginevyo tutakesha hapa.
Watu wana mapenzi sana na klabu ya Simba.
Ni mahaba mazito. Hatujapata kuanzia bado.
Naona ni mahaba mazito. Message zipo lakini ni nyingi sana. Kwa hiyo tunaitafuta ile ambayo imekuwa na kiasi kikubwa zaidi ya wenzake, alafu Ahmed utakuja utaisoma hapa hadharani.
Au tuanzie tuna gia juu.
Hiyo hapo tunaweza tukaisoma.
Haya, Dennis Shadrack kutoka Musoma, nitanunua. Huyu bado yupo kwa Dr. Mpango. Yes, amefika hapa.
Kassim Majaliwa.
Jezi ya Kassim Majaliwa, mimi Dennis Shadrack nanunua kwa shilingi milioni 3.
Bwana.
Dennis Shadrack kutoka Musoma.
Musoma.
Mbali kidogo, Musoma. Milioni 3.
Mara hiyo. Na vijana wetu wana confirm kuona kwamba Shedrack yuko sawa sawa, lakini angalia mapozi yao ya waandishi wa habari. Huyu ambaye amekula 4 ni Hamisi huyu. Miongoni mwa waandishi chipukizi ambao wachipukia kwa kasi kubwa kweli kweli. Ana matata huyo.
Tuna milioni 3 kutoka kwa Shadrack.
Milioni 3 kwa Shedrack.
Yes.
Sio pengine una jambo unataka kutuambia?
Yes.
Wakati
Unajua pia uzuri ni kwamba kuna makundi mengi yanatuma message hapa.
Yep.
Narudia tena kusema ile kundi maarufu sana la Simba Makini, wao walibidi kuwa milioni 2.5 jezi ya spika.
Ndio.
Hapa na message kutoka watu wanajiita SN Sons Limited, wao jezi ya waziri mkuu, watu wameamua kwenda moja kwa moja, wamebidi kwa milioni 4.
Okay. 4 million jezi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Hakuna nyingine huko?
Mtaniambia kwenye message ambazo mnazisoma huko imefika message ya milioni 4, kama haipo sio nadhani tuwapatie tu milioni 4.
Rudia tena, nani amenunua?
ES and Sons milioni 4 jezi ya waziri mkuu
Okay.
Basi nadhani Ahmed tumemaliza hilo.
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
S and
and Sons
Ewa, naomba kusaidie kushika kidogo.
Son Limited.
Limited.
Milioni bwana,
4.
Milioni 4 jezi ya waziri mkuu.
jezi imenunuliwa kwa milioni 4. Chuma kabisa, mwamba Kassim Majaliwa.
Na huyu ni damu yetu.
Ni Simba. Wewe ndio unasema kwamba ni shabiki wa Simba.
Sio tu shabiki, damu yetu.
Sawa, tunatoka kwenye jezi ya waziri mkuu na kwa sasa Ahmed, jezi ambayo inafuata nadhani itakuwa ndio funga kazi eh?
Yap, jezi ya mwisho
Nadhani tungeanza na kibegi kabla jezi ya mwisho, wewe unasemaje?
nadhani itakuwa ni wazo zuri.
Itakuwa ni nzuri zaidi. Tumpe heshima.
Kibegi tufanye cha mwisho kwa sababu basa, kwa kuwa mtangazaji mahiri umesema tuanze na kibegi.
Ndio. Tuanze na kibegi.
Yap.
Na hiki ndio ulichokuwa unatamba nacho hiki. Mpaka ukawatoa kwenye reli watu wa Manzese.
Hichi kina hatari. Tuliweka watu wote humu wa Tanzania tukawafungia.
Eh? Ukapanda nao mlima.
Tunasikiza kelele zao tu. Ni hatari.
Alafu jipanga safari hii.
Shika kaka.
Mimi nilijua zitavuja. Maana vile mlivyokuwa mnahangaika nazo.
Upate asubutu.
Mlikuwa mnahangaika nazo sana. Nikasema bwana, kibegi cha Simba hiki nimeambiwa ni kinadi. Unaweza ukatuambia, ukatuandikia ujumbe wako hapo, utakinunua kwa kiasi gani ama shilingi ngapi kibegi cha Simba ambacho kilikuwa kinakera kweli kweli na ni miongoni mwa vibegi ambavyo vimeshika hatamu takriban wiki mbili au tatu kabla ya Simba kuzindua jezi zao. Leo siku yake imefika kupigwa mnada. Tuandikie ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenye nambari za simu ambazo zinapita hapo chini. Andika message kwenye njia ya message ya kawaida ama ujumbe mfupi kwenye WhatsApp. Kaka, kibegi kizuri.
Ni hatari.
Hakijaenda Uturuki hichi.
Hichi kimekwenda juu ya kilele cha, yani kibegi kilikaa juu ya Uhuru, alafu kikawa kinaiangalia Afrika namna hii. Unajua kikaa juu ya mlima Kilimanjaro, unaiona Ghana, unaiona si Tunisia, unaiona Morocco. Si mlima mrefu kuliko yote ya Afrika.
Ndio. Unaichungulia pembe ya Afrika.
Mara unakuwa unaiangalia Afrika, unaona Wasomali wale wanakatiza
Na ile ambayo unaipenda sana kusema ghuba ya Uajemi.
ghuba ya Uajemi kwenye pembe ya Afrika, nyama kibegi. Kwa hiyo ameona mengi, ameona mengi.
Na message zimeanza kuingia, nadhani tuzisome.
Okay. Naitwa Azizi Kichwa Buta.
Message ya chini kabisa na pia ndio.
Tuwe mwisho kabisa eh. Azizi Kichwa Buta kutoka Bukoba, kibegi kwa milioni 1. Kichwa Buta, Bukoba eh.
Ndio kutoka Bukoba.
Na Bukoba pale kuna tawi la Simba linaitwa Kichwa Buta. Bukoba mjini pale.
Takuwa Azizi ndo muasisi wa hilo tawi eh?
Inawezekana ndio mwenye tawi sasa. Ya Mungu mengi. Lakini Kichwa Buta ni tawi la Simba Sports Club. Sasa huyu ni Azizi Kichwa Buta.
Ndio.
Ana milioni 1 hapo.
Milioni 1.
Na hichi kibegi kilipata mnunuzi kikiwa kule kule mlimani.
Ndio.
Bwana mmoja ambaye naye alipanda mlima anaitwa Swaleh Majapa.
Ndio. Ndio.
Yeye aliweka shilingi milioni 2.
Kwa hiyo bwana huyu Azizi kichwa buta kashakwama.
Kama anaweza kujikung'uta basi
Ajikung'ute. Na atajikung'uta upupu kama anavyofanya ndugu yangu Isaya Dede.
lakini
Sio tumalize hiki, unasemaje kwenye kibegi? Kuna message yoyote?
Huku kuna group ambayo nilikuwa naliangalia hapa. Nasoma hapa. Hawa ni Friends of Simba. Tena unamwambia Niki, mwambia Niki tudili na hicho kibegi. Hawa jamaa tuwape dakika moja. Hawa Friends of Simba
Tuwape dakika moja.
Okay.
wakishindwa kumbit Majapa ambaye yeye huyu alibid wakati anapandisha ule mlima.
Ndio.
Akasema kama kuna mtu yeye ana milioni 2 atakayembit hapo milioni 2. Kwa hiyo nimewapa challenge Friends of Simba.
Na kuna ule wa Arusha
Swaleh Majapa ameongeza 2.5. Ndio huyo Majapa.
Yes, ndio huyo wa Arusha.
ndio Majapa. Okay.
Majapa
2.5.
Ameongeza milioni 2,500,000.
2-5.
Swaleh Majapa.
Anaendelea kujikung'uta.
Sio mtu.
Kwa tuwape Friends of Simba dakika sekunde 2 au dakika 1.
Sekunde 2 eh? Tuwape dakika moja basi.
Sawa.
Kwa hiyo tumesimamia kwenye milioni 2,500,000
Nadhani pia milioni 2,500,000 tunawapa nusu dakika, sekunde 30.
kutoka kwa Swaleh Majapa.
Sekunde 30, milioni 2,500,000 tumekwama hapo. Nani ambaye anaweza akapanda zaidi ya hapo? Milioni 2,500,000, Saleh Majapa ambaye alipanda na kibegi mlimani, imekwamia hapo. Tuma message ama tuma ujumbe. Sekunde zinakatika, sekunde zinakatika. Tunao jezi ya mwisho kwa leo.
Kwa vita ni ya watu wawili, ya Swaleh Majapa na Friends of Simba.
Sio
Naona Friends of Simba huko hawajambit Majapa.
Okay.
Nadhani hiyo imeenda kwa Majapa.
kwa idhini yako bana, hilo limekwisha. Hiyo
Imeenda.
Swaleh Majapa amechukua mzigo wa kibegi wa milioni 2 Kwa milioni 2,500,000.
kibegi.
Ah, Kibegi anaondoka.
Maskini.
Na hizi zawadi wale ambao watakuwa Dar es Salaam watakabidhiwa siku ya Simba Day, Mbele ya mashabiki 60,000.
Ya Simba Day.
Lile tamasha si mchezo. Kupata nafasi ya kushuka pale chini.
Na hapa kuna mtu nimtaje kabisa, Profesa Janabi anasema bwana tu arrange zisainiwe na hao viongozi.
Okay.
Na viongozi wanatuangalia.
Nadhani pia muda umekuwa ukitutupa mkono sana kwa sasa. Moja kwa moja tunakwenda kwenye jezi ya mwisho kabisa. Hii inakuwa ni funga kazi, na tuone jezi hii itanunuliwa kwa shilingi ngapi. Ni jezi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni jezi ambayo inanadiwa siku ya leo. Mashabiki wa Simba mahali kokote pale mlipo, huu ndio wakati wenu wa kujimwaya mwaya na kujibamba kuinunua jezi hii ya rais wa nchi, nambari moja wa nchi. Jezi yake inapigwa mnada leo. Tuma message kwenye namba ambazo zinapita hapo chini kwa njia ya WhatsApp, lakini pia Message za kawaida.
Message imeingia hapa.
Jezi ya rais wa nchi, na naambiwa hapa kwa sababu ya muda tumesaliwa na dakika 2 tu juu ya utawi. Jezi ya rais inapigwa mnada ndani ya dakika 2.
Mimi hapa naomba niende moja kwa moja hiyo. Hapa nina message
ndio
kutoka benki ya CRDB.
CRDB usiseme kwanza. Tuanze hapa Ahmed, alafu tutakuja kwa CRDB.
Nani huyo anaweza kuwa beat CRDB hapa?
Chap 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 chap. Milioni 6 hiyo.
Mie Maso Frank hicho kibegi nanunua kwa milioni 9.
Nakwambia hivi. Sikiliza.
Tunakushukuru
Chini kabisa.
Hiyo jezi ya Mama Samia nanunua kwa milioni 6.
Kwa milioni 6.
Twende CEO.
CRDB wao wanasema jezi ya Mama Samia wanainunua kwa milioni 10.
Hao ndo wanasema ulipo tupo.
Yes.
Jezi ya rais wa nchi imenunuliwa kwa shilingi milioni 10 na benki ya CRDB. Wao wamepanda juu kwa shilingi milioni 10. Msemaji, mna mambo. Haya, yumkini ya ziada yako mengi sana kwa leo. Tunakwamia hapa na tunaweka nukta kwa niaba wote ambao wamefanikisha zoezi hili kukufikia mahali kokote pale ulipo. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami nilikuwa na Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba, waandishi wa habari za michezo na burudani, lakini pia tulikuwa naye mwakilishi wa Dr. Janabi yuko pale, lakini pia aliyeshinda zabuni ya uzalishaji jezi za Simba Sunderland, the only one, pamoja na CEO wa klabu ya Simba Dr. Recho. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi usiku huu.
Asante sana.
Asante na usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.